Naam, karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ambayo tunajikita kuangazia moja ya jambo ambalo limepata mashiko ya hali ya juu katika nchi yetu ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Juma hili gumzo kubwa limekuwa ni siasa za Zimbabwe. Baada ya mvutano wa muda mrefu, hatimaye Comrade Robert Gabriel Mugabe akaamua kukaa kando, na hii ilikuwa ni ya Jumanne ambapo aliandika barua kwenda kwa spika wa bunge kusema sasa ameamua kujiuzuru. Siku ya Ijumaa tukashuhudia rais mpya Emmerson Mnangagwa akiapishwa kuchukua nafasi ya kuiongoza taifa hilo. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika studio. Tunaye Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, yeye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF na mmoja wa wanasiasa wakongwe hapa nchini. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Kwema.
Salama, alhamdulillah.
Lakini pia tumemwalika Daktari Ng'waza Kamata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Huyu kwenye masuala mazima ya kisiasa, yeye ni mbobezi wa kiwango ambacho kinatajika. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Shukuru sana kuwepo nanyi katika mjadala huu.
Asante, asante.
Na
Tunaiangalia Zimbabwe. Tuanze na Profesa Mugabe ameondoka kwa aibu katika hili anguko lake, ama alistahili kuondoka katika muondoko huu?
Inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa sababu mzee Mugabe ni mpambanaji, mpigania uhuru wa Zimbabwe, lakini hakujifunza toka kwa Mwalimu Nyerere. Ilibidi aweze kujipangia muda mzuri asiondoke katika shinikizo hizo ambazo imebidi aondoke. Na yeye alijisahau mpaka akazungumza kwamba basi atakuwa rais mpaka Mungu atakapomwita njoo, ndio nitakapokuwa nimeachia urais. Kwa kweli hakuondoka vizuri, na ni kwa sababu ya matatizo ambayo Zimbabwe imeyapitia, na zaidi ni ule utaratibu aliotaka kuuchukua wa kumrithisha mke wake Grace Mugabe aweze kuwa labda kiongozi wa Zimbabwe. Nadhani hilo ndilo ambalo liliwafanya hata wale makamanda wa majeshi kuona kwamba hapo sasa imekuwa kidogo ni jambo zito mno, na alipoamua kumwachisha kazi Emmerson Mnangagwa ikaonekana kwamba hapo tena hata jeshi halikuweza kuendelea kumuunga mkono.
Dr. Kamata alikosea wapi Comrade Mugabe, japokuwa Emmerson Mnangagwa amethibitisha kwamba huyu atakuwa baba wa taifa la Zimbabwe. Alikosea wapi Mugabe?
Nani Mugabe? Comrade Mugabe alipokosea. Labda niseme kwamba kwanza nianze kwa hili ulilouliza mwanzo kwa ulimuuliza Profesa Lipumba kwamba ameondoka kwa aibu na ile jitihada, kwa sababu aibu pengine ingekuwa kubwa sana, lakini kimoja unachokiona ni kwamba wanamheshimu na wanamkubali kwa maana ya mchango wake aliyoutoa katika kupigania uhuru na kusimamia mambo kadha wa kadha yanayohusu nchi na maslahi ya nchi. Ndio maana nadhani jitihada yao kubwa sana, pamoja na kukwepa mambo mengine na watakavyoona kimataifa, lakini jitihada yao kubwa ilikuwa ni kutomwaibisha.
No.
Kutomwaibisha kwa sababu wangeweza kumfukuza kwa njia zile mbalimbali, lakini wamejitahidi mpaka wamfikishe mahala mwenyewe akajiuzuru. Lakini nadhani kosa kubwa ambalo unaweza ukasema limetokea linaweza likawa lake binafsi au la mfumo mzima katika chama. Wamepata uhuru, wamejitahidi mwanzo, wamefanya mambo mazuri sana, lakini lazima tukumbuke kwamba wakati wote baada ya uhuru na miaka 10 baada ya uhuru kwa mfano, bado wa Zimbabwe walikuwa wanazungumza habari ya Chimurenga ya pili. Chimurenga ya kwanza ilikuwa ni uhuru. Sasa Chimurenga ya pili ilikuwa ni kwanza uhuru huu tulipigania kwa ajili ya nini? Sasa Chimurenga ya pili ikawa imechelewa sana, na swala zima la muhimu kwa Wazimbabwe wengi ilikuwa ni ardhi.
No.
Haikurudi, umekaa kwa muda mrefu mpaka ilipofika miaka ya 97 wakaanza kurudisha baada ya mashinikizo. Sio kwamba Mugabe alihiari kurudisha, kulikuwa na mashinikizo makubwa sana na nguvu kubwa hasa kutoka kwa wale wanaoitwa wale veterans.
No.
Okay. Na baada ya hapo kukawa na matatizo makubwa sana ya kiuchumi katika Zimbabwe.
Na mzee anazeeka na pengine akili ya kubuni mambo ya kuendesha nchi na uchumi zinaisha, lakini ndani ya ZANU PF wanamtazama huyu mzee, wanaona huyu mzee kuna siku ataondoka. Kwa hiyo kukaanza kuwa na mapambano ya nani atakuwa baada ya mzee, baada ya Mugabe nani atarithi. Kwa hiyo hayo mapambano ya urithi ni sehemu ya kosa lake, kwa sababu moja, wakati mapambano hayo yanaendelea na yeye akawa sehemu ya hayo mapambano ya kumuondoa huyu anayeonyesha kujitokeza kutaka kuwa mbadala wake. Kwa hiyo anashiriki, anachukua upande, kwa hiyo anawafukuza. Sasa imefika mahala kikajitengeneza kikundi ndani ya ZANU PF hicho anachokiita G40, ambayo kimsingi wanasema wale wenye miaka chini ya 40, lakini wengi wanazidi miaka 40, ila wanalitulia hilo kwamba haya ni mapambano ya rika, generational struggle.
Chini ya Grace. Ya 40. Yeah.
Lakini wengi kwa mfano akina Jonathan Moyo ambayo wako upande huo sio wa rika la miaka chini ya 40. Na hao wanadhani wakachukua advantage sasa ya kumtumia mke wa rais, wakajitengeneza kama kundi, wakajitanabahisha na mke wa rais ambaye tayari alishaanza kuonekana anapata nguvu. Na kwa hiyo ukianza kuangalia kilichokuwa kikitokea ni kwamba wamefukuza watu, wamefukuza watu. Hata huyu katika haya mapambano, huyu Mnangagwa alishiriki kumfukuza makamu wa rais
Joyce Mujuru
Mujuru.
akishirikiana na baadhi ya hawa watu ambao sasa wamekuja kuwa against yeye, kuwa kinyume na yeye. Kwa hivyo ni kosa la Mugabe ukitaka kulitafuta yanaweza akawa mengi, lakini mimi naona yeye ni sehemu ya mapambano
kutetea nafasi yake.
ya uongozi ndani ya ZANU PF. Na yeye akichukua upande, na kwa hivyo yeye akitaka kuwepo kama alivyosema, lakini wapo watu wakitaka awepo ili wamtumie kutimiza malengo yao ya baadaye.
Naam.
Profesa, Dokta ametupitisha katika yale ambayo yanaonekana kama ndiyo kosa iliyoangusha utawala wa Mugabe wa miaka 37.
Naam.
Alikaa kwa miaka 7 kama waziri mkuu na amehudumu kwa miaka 30, miongo mitatu kamili kama rais wa taifa hilo. Alikuwa ni mtu ambaye hata jeshi chini ya Constantine Chiwenga, yule mkuu wa majeshi, alisema wanachokitaka wao ni kuondoa wale vibaraka waliomzunguka.
Ndio.
Kwa nini hawa wapigania uhuru walionekana bado wanampa heshima kubwa sana Comrade Mugabe na kusema wao wanachokitaka kuondoa wale ambao wanaitwa vibaraka waliomzunguka?
Mugabe amejijengea heshima katika mapambano ya kutafuta uhuru wa Zimbabwe. Pamoja na kwamba palikuwa na viongozi wengi ambao walianzisha mapambano ya uhuru wakina Nkomo, Ndabaningi Sithole, lakini Mugabe ndio alikuja akawa ndio kiongozi na mwenye heshima, mwenye mvuto, mwenye uwezo wa kuwaunganisha wa Zimbabwe, na amekuwa rais kwa muda wote huo, na kwa hiyo anaheshimiwa sana na wale wapigania uhuru. Na pamoja na kwamba walirithi uchumi ambao ni uchumi uliokuwa unatawaliwa na wazungu, mashamba ya kibiashara yalikuwa ni mashamba ya wazungu pamoja na sekta ya madini ilikuwa imekamatwa na wazungu. Sekta zote za uchumi zilikuwa zimekamatwa na wazungu. Na kama alivyoelezwa profesa hapa ni kwamba palikuwa na matatizo ya yale ahadi zile, na hasa swala la mabadiliko ya kuhodhi ardhi. Haya kufanyika kwa muda uliotarajiwa, na yalipokuja kufanyika hayakufanyika vizuri kwa kweli, kwa sababu mashamba mengi makubwa wakawa wanapeana tena wale wale watu wazito waliomo ndani ya serikali. Kwa hiyo wale maveteran ambao wapambanaji uhuru ambao walipigania kusudi mwananchi wa kawaida apate ardhi, pia jambo hilo likawa gumu. Lakini pamoja na lakini ile historia ndiyo ilikuwa inampa heshima Rais Mugabe. Na Rais Mugabe pia ni ukilinganisha na marais wetu Unaweza kusema ni intellectual,
Rais msomi.
Msomi.
msomi, ni rais msomi, maana akitoa hotuba hata akienda UN, hata pamoja na uzee wake walikuwa akienda UN akitoa hotuba, unajua kwamba rais wa Kiafrika amezungumza, anajua mambo anayoyazungumza. Lakini hali ya na yeye alipoteza tena ni hali halisi ya wananchi wa Zimbabwe, kwa sababu baada ya kufanya zile reform ambazo zilikuwa ni reform kwa za kisiasa zaidi, kwamba aweze kubakia ndani ya madaraka na kuweza kuchukua ardhi bila mipango mizuri.
Madarakani.
Uchumi wa Zimbabwe kwa mfululizo karibuni wa miaka zaidi ya 10 ulikuwa kila mwaka unazidi kupungua, unaanguka, unaanguka mpaka walipofikia hii serikali ya Umoja wa Kitaifa 2008, ndio kidogo baada ya uchaguzi pakawa kidogo na nafuu, lakini baadaye tena mambo yakazidi kuharibika.
Angu. Baada ya uchaguzi.
Mfumuko wa bei ulikuwa ni wa hatari. Nakumbuka mimi nilipokwenda Zimbabwe mwaka 2007, na ambapo ilikuwa bado mfumuko haujafikia kiwango cha juu kabisa. Ilikuwa unaenda hotelini kwenda kula chakula, unachukua rambo la pesa,
La fedha. Zim dola.
zimdola, maki milioni 2 milioni 3, kwenda kulipia
Bili chakula.
Chakula.
bili ya chakula, begi la fedha. Sasa mfumuko wa bei ule mpaka ikafika wakati wakaamua kwamba basi tuache mambo ya fedha zetu, turuhusu tu fedha za kigeni, dola, South African rand ziweze kuwa zinazunguka katika uchumi wetu. Kwa hiyo uchumi ukawa umeanguka sana, lakini nastaajabu, pamoja na kuanguka kwa uchumi, kwa sababu ya historia ya mzee Mugabe, bado mzee Mugabe aliendelea kuwa anapewa heshima na Wazimbabwe.
Ya mzee Mugabe. Ameendelea kupata heshima. Dr. Kamata, watu walijua kwamba siasa za Zimbabwe huenda zingemfanya achomoze Morgan Tsvangirai, kiongozi wa MDC, ambaye kwa sasa afya yake kidogo imetetereka, alikuwa akipatiwa matibabu nje ya nchi kiumwa saratani, lakini baada ya kusikia jeshi linamdhibiti Mugabe amerejea na sauti yake imeanza kupazwa.
Naam.
Bado atakuwa na nguvu ya namna ile sasa hivi dhidi ya Emmerson Mnangagwa ambaye ndio amekabidhiwa kijiti na ameahidi kwamba uchaguzi utaitishwa kwa wakati.
Kuna sijui kitakachotokea baada ya hapa, lakini ZANU PF kama chama kina nafasi kubwa sana sasa hivi, kwa sababu moja, kwa mfano kitazama, kwa sababu unaposema ZANU PF unasema hawa wote waliopigania uhuru. Na Zimbabwe sio Tanzania.
Yeah.
Kile kizazi cha wapigania uhuru bado kipo, kwa sababu wengi kwa mfano waliochukuliwa kama askari wakiwa na miaka 14, miaka ya 70, miaka ya 78, hao labda sasa wana miaka 40, wamo kwenye chama. Kwa hivyo, na ukumbuke jeshi lilipokuwa linasema hii ni Operation Restore Legacy.
Yeah.
Ndio
Legacy ipi wanayoizungumza? Ni legacy ya upigania uhuru.
Wapigania uhuru.
Kwa hivyo moja, wanatoa statement kwamba wapo bado, mimi nadhani, na watakuwepo kupitia chama chao ZANU PF, na wanayo nafasi nasema, kwa sababu watu wengi hawamtazami nani huyu
Okay.
Sharangi.
Morgan Tsvangirai.
Morgan Tsvangirai, wanaitazama ZANU PF na kiongozi wao mpya. Kwa hivyo akitumia vizuri huu wakati kutoa mwelekeo mpya na matumaini mapya, ZANU PF bado wanaweza wakaendelea kwa madarakani. Na cha pili ambacho anaweza kafanya, kwa sababu kwa mfano mkutano mkuu uliopita, huo mkutano waliofanya wa ZANU PF, wakasema wale wote waliokuwa ZANU PF 2014 ambao nadhani ndio walifanya mkutano wao mkuu wa mwisho, na wamefukuzwa, wanawarudisha kwenye chama. Kwa hivyo hiyo inatoa fursa pia, kwa sababu upinzani mwingine ulianza kujengeka kwa sababu watu walifukuzwa. Na walifukuzwa kwa sababu gani? Walifukuzwa kwa sababu hizo hizo za ugomvi wa nani atakuwa baada ya Mugabe. So kwa hiyo hao wakirudi wote, kwa hiyo umoja ndani ya kile chama utakuwa mkubwa, na kwa hivyo kitakuwa na nguvu kubwa zaidi, kwa maana ya kujitazamisha upya, lakini pamoja na hali halisi ya matumaini na matarajio ya wananchi. Kwa hiyo mimi nadhani kinaweza kikawa na nafasi kubwa zaidi, na Kikawa na urahisi zaidi wa kushinda uchaguzi kuliko wakati kilipokuwa chini ya Mugabe, au kama Mugabe angesimama tena kugombea urais kama alivyosema angegombea mwaka 2018.
Kuliko nyakati nyingine. Profesa Lipumba, moja ya vitu ambavyo watu wanaviangazia, wanasema kumekuwa na tamaduni kwa viongozi ambao walipigania uhuru wakaondoka madarakani kuandaa warithi wao, lakini hilo kwa Mugabe halikuwepo, na mara zote watu walikuwa wakihisi labda huyu anaweza akachukua nafasi. Kuna wakati watu walihisi Joyce Mujuru, ule makamu wake wa rais, angekuwa mrithi wake, akamfurusha ghafla tu. Lakini pia wakati watu wakaona kwamba Emmerson Mnangagwa, mmoja wa watu ambaye alifungwa wakati wa harakati za uchaguzi, labda wa kupigania uhuru, labda angechukua hiyo nafasi, mambo yalikuwa ni hayo hayo. Na sasa tunaona kwamba tunaiona Zimbabwe mpya. Emmerson anaweza akawa amepata somo kupitia haya ambayo mtangulizi wake amekutana nayo.
Ni kwamba ni kweli anaweza kuwa amepata somo, na yeye ana umri kama miaka 75 hivi sasa, lakini ana uzoefu mkubwa. Na hali ya Zimbabwe, hali ya uchumi wa Zimbabwe ukilinganisha ilivyokuwa miaka ya 80 mpaka mwanzo wa miaka 90 na hali ya hivi sasa, imekuwa ni hali ambayo imeitikisa Zimbabwe. Na huyu kwa sababu pia amepata somo hili la kuweza kufukuzwa, nadhani anaweza kuona kwamba pana umuhimu sasa wa kuweza kujenga mfumo kuliko kutegemea mtu mmoja. Na katika kujenga mfumo, kwa sababu chama bado kina nguvu, na vile vile MDC, pamoja na kwamba ilishiriki katika chaguzi na ikaingia, lakini imegawanyika sana hivi sasa. Na walivyofanya walipokuwa waziri mkuu, pamoja na kwamba kidogo walileta nafuu, lakini si rekodi ambayo Wazimbabwe wanaweza kusema kwamba wana imani nayo sana. Na kwa hiyo kwa watu ambao wanahitaji kuwepo na stability, pawepo na hali ya amani,
Uimara, utulivu.
Utengamano.
utulivu na utengamano katika nchi, wanaweza kusema kwamba pamoja na shutuma ambazo Mnangagwa anazipata kwamba alikuwa ni waziri wa mambo ya ulinzi, alishiriki katika labda mauaji yaliyofanyika wa Ndebele ile wakati wa watu wa ZAPU walipouawa miaka ya 80 na hivi, lakini watampa nafasi aweze kujenga Zimbabwe mpya bila kupoteza ile historia ya mapambano dhidi ya wazungu na ya kupata uhuru wa nchi. Kwa hiyo akijaribu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa, akawaleta watu kwa karibu zaidi pamoja na Zimbabwe ina mahusiano mazuri na China.
Mmoja.
Na China hivi sasa ni taifa ambalo lina uwezo mkubwa kiuchumi na wamewekeza Zimbabwe hasa katika sekta ya madini, lakini tumbaku ya Zimbabwe inauzwa sana Uchina. Kwa hiyo wana nafasi na pia kuzungumza na nchi za magharibi, kufanya mazungumzo na Benki ya Dunia, kufanya mazungumzo na shirika la fedha la kimataifa, kuweza kutazama wanaweza kuwa na utaratibu gani wa kurekebisha uchumi wao uweze kuleta ajira zaidi kwa vijana. Hivi sasa
Wengi wanakimbia nchini Afrika Kusini.
wanakimbilia Afrika Kusini. Ukosefu wa ajira ni mkubwa sana Zimbabwe. Kwa hiyo nafasi, na ikiwa kama uchaguzi umepangwa mwakani, pana uwezekano mkubwa kwamba huyu bwana atashinda uchaguzi na atapata fursa ya kuweza kuleta mabadiliko, lakini itakuwa ni muhimu sasa ya miaka 75 ni wazi ajiwekee tu lengo la kwamba ikiwa kama yeye ndio atakayekuwa mgombea urais mwakani, awe ni mgombea, awe na awamu moja, ajifunze toka kwa Mzee Mandela.
Rais. Kwa awamu moja.
Mzee Mandela alikuwa rais wa awamu moja na kuweza kupata vijana wengine wa kuweza sasa kuchukua nafasi ili waweze kuiendeleza Zimbabwe.
Moja. Nafasi yake. Dr. Ng'waza Kamata, tunaweza tukasema kwamba Mugabe ameondoka na mfumo wake pia, ile system iliyokuwa imetengenezwa imeondoka, na tutaitarajia Zimbabwe mpya chini ya Emmerson Mnangagwa.
Hiyo system sidhani kama system ni ZANU PF na ZANU PF na uendeshaji wao wa mambo.
Naam.
Na kwa kweli umeona kwamba mipango yote ya kutaka kumstaafisha huyo mzee ilivyofanyika, wametumia sana chama kujaribu kufikia malengo yao. Kwa hivyo mimi nadhani kimoja, kwa maana ya mfumo labda kwa kiasi kikubwa utabaki kama ulivyo, lakini kuna mambo ambayo lazima wayashughulikie, kwamba Zimbabwe hata wakati ilikuwa kwenye hali mbaya, lakini nadhani na kauchumi fulani yani potential ya uchumi wa Zimbabwe ni kubwa sana.
Naam.
Kwa ina miundombinu, ina base ya viwanda. Kwa hivyo elimu wamesoma sana wale, na sio kwamba wamesoma tu, wamesoma vizuri.
Elimu.
Maana kuna kusoma na kusoma.
Kusoma vizuri.
Wamesoma vizuri. Ndio maana ukisikia manesi wengi kama katika nchi za Uingereza wengi ni wanatoka Zimbabwe, Afrika, wanaofanya kazi. Hawa ni watu wamesoma vizuri sana. Kwa hivyo ukiwakusanya watu hawa wote ukawarudisha, unaweza ukapiga hatua kubwa. Lakini mfumo ambao labda tabia, sababu sio mfumo, tabia ambayo lazima awe tayari kupambana nayo na sijui ataweza kiasi gani, ni tabia hiyo ya wizi. Kwa sababu hawa wote wakubwa wa ZANU PF wakiwemo wakuu wa majeshi, Mugabe, kwa sababu wanamsema tu Grace.
Naam. Naam.
Grace ni sura ya wizi ndani ya ZANU
Ndio.
ZANU PF
PF. Wakubwa wa ZANU PF wote kama wapo ni ambao sio ni wachache sana, lakini wote wametumia hali ngumu ya Zimbabwe. Wao hawana hali ngumu kabisa,
kujitajirisha.
Naam.
wana hali nzuri sana, wana pesa. Na wameyapata wapi? Ni kutokana na uchumi huo kwa sababu hayo madini yanachimbwa, hiyo sehemu inayokwenda serikalini inafanya nini? Wanachota. Unaona? Sasa hiyo lazima wapambane nayo. Hiyo lazima wapambane nayo ili kwanza kujenga matumaini kwa watu wa kawaida kwamba mustakabali wa Zimbabwe ni mzuri, lakini hiyo hela kidogo inayopatikana uipeleke katika kusaidia kuanza kujenga nchi upya.
Wakati wetu umetukimbia sana, tuna wastani wa dakika 4 kabla hatujahitimisha kipindi. Kwa dakika 1.5 kila mmoja.
Naam.
Tuanze na Profesa. Tunaweza tukaitarajia Zimbabwe ile ambayo wazungu waliitengeneza Harare ikawa mathalan upo London na hata uchumi wake ulikuwa ukitikisa?
Pana kazi kubwa na tatizo liliopo walipofanya land reform, wale wazungu walipoondolewa wale kwenye mashamba, hawa waliyachukua mashamba sio wakulima, walikuwa ni wanasiasa, watu ambao wana shughuli zao. Kwa hiyo mashamba mengi, ule uzalishaji uliokuwepo siku za nyuma bado unaendelea, lakini sio katika kiwango kile ambacho kilikuwepo.
Kiwango kile.
Na taratibu katika kujenga uchumi unaodhibitiwa na wananchi, wameweka taratibu za sheria. Kwa mfano lazima wa Zimbabwe waweze kuhodhi asilimia 50 au zaidi kidogo ya kila kampuni inayoanzishwa. Sasa katika mazingira hayo ambapo hivi sasa utahitaji uwekezaji na uwekezaji mwingine itabidi utoke nje. Kuna ukakasi. Je, ule msimamo tuliokuwa nao kuhusu masuala ya ardhi tuendelee ule vile vile, ama na mambo ya kuhodhi vyanzo vya uchumi tuendelee nao kama ulivyokuwa, ama tufanye mabadiliko?
Utabaki hivyo hivyo au la?
Sasa hilo linaweza likaleta mjadala mkali ndani ya Zimbabwe, namna gani ya kuweza kurekebisha uchumi wa Zimbabwe.
Naam, Dr. Kamata, tumalizie kwa upande wako. Profesa kaangazia kiuchumi, kisiasa sasa tunaweza tukashuhudia siasa zilizochanua na kustawi ndani ya taifa hili la Zimbabwe?
Nadhani huwezi kuzitofautisha siasa na tumbo.
Naam.
Na kwa hivyo uchumi ni muhimu sana katika kuangazia aina gani ya siasa ambazo Zimbabwe watakuwa nazo. Na kimoja kwa mfano alichosema Mnangagwa ambacho kinaweza kikaleta ukakasi ni hilo ambalo profesa amelisema kuhusu ardhi. Maka amesema atalipa fidia.
Hili swala la fidia limekuwepo, lina mgogoro kwa muda mrefu sana. Kwa sababu walipopata uhuru, swala la ardhi walipojadiliana lilikuwa limekubalika kwamba watachukua ardhi na Waingereza na wengine watawapa hela ili kuwalipa fidia wale jamaa. Kwa hiyo wakakaa wakapewa hela kidogo, halafu zikaishia na yale mashamba wakagawana wao. Sasa ikaja hii sheria iliyowafanya wachukue mashamba haya, walisema wanachukua mashamba na hawalipi fidia. Ndio wakafanya hiyo redistribution ya pili. Ya mwanzo walijilimbikizia sana wao. Hii ya pili angalau ilikwenda kwa watu, pamoja na kwamba wakubwa walijilimbikizia.
Kidogo.
Sasa anaposema atalipa fidia, watu wanajiuliza hiyo hela ataipata wapi na nchi yenyewe iko taabani kiuchumi.
Ipo taabani. Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tukiangazia siasa za Zimbabwe mara baada ya utawala wa miaka 37 wa Rais Comrade Robert Gabriel Mugabe kufikia tamati na kuanza upya kwa ukurasa mwingine chini ya Emmerson Mnangagwa. Tumekuwa hapa naye Profesa Ibrahim Haruna Lipumba, yeye ni mwanasiasa lakini ni mchumi, kwa hiyo ametupa jicho lake kwa pande zote. Kushukuru sana.
Asante, nashukuru sana sana.
Naam, Profesa Geto, kwa pia na Dr. Ng'wanza Kamata kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mmoja ya wataalamu wa masuala ya kisiasa ambaye ni mbobezi katika eneo hilo. Ametupitisha namna ambavyo ZANU PF na MDC na siasa zao kwa ujumla wao na hatima yenyewe ya Zimbabwe. Nishukuru sana Dokta.
Asante sana.
Na imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi katika Mizani ya Wiki hii leo.
Shukrani, asante sana.
Shukrani.
Naam, naitwa Nurdin Selemani. Tunakomea hapa kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka Azam TV. Kwaheri kwa leo.